Asante. Tumekuja kusema asante, asante, asante. Tumekuja kusema
asante.
Yeah, je. Hallelujah Bwana. Cheza kidogo. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, say, sifu Bwana wa oh, shangilia, shangwe kwa Yesu. Oh, piga kelele, say, shangilia, shangilia, sifu Bwana wa mabwana, sema ametukuka, ametukuka milele, Yesu ametukuka, tukuka milele, Yesu ametukuka, ametukuka milele, Yesu ametukuka, yeah. Oh, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
Wekea Bwana shangwe na vigelegele. We give you all the glory. You are the eternal God, the living Messiah, the Holy One of Israel. You are our only Redeemer, and our lives are saved in you. Amen. Nataka tu tumwambie Bwana a take over. In the book of Exodus, chapter 15. Simama tu usichoke na dakika moja. Tunataka kuangalia hapa. Hii ni safari mnaijua ilianzia Genesis chapter 1, chapter 2, it was a journey ya kufinyiliwa na Farao. Na Biblia inasema ya kwamba walifika mahali Mungu akawavukisha. Mimi najua Mungu kuna mahali ametuvukisha. Semeni amen. Kuna mahali Mungu amefanya nini? Ametuvukisha. Sema amen. Tusome pamoja. 1 2 3. Then Moses and the Mountain of Peace. Then Pastor Kenyatta at the Mountain of Peace sang this song to the Lord. I will sing to the Lord, for he is highly exalted. This is a song. The horses and its riders has hurled into the sea. Verse 2. Hii ni wimbo yetu jameni. Verse 2 inasema, the Lord is my strength and my song. He has become my salvation. He is my God, and I will praise him. My father's God, I will exalt him. The Lord is a warrior. Weka King James. Inasema, the Lord is a man of war. Leo tutamwambia Mungu. Sema amen. Hallelujah. Unajua wakati Yesu anakuja kwako as a savior, anakujaga kama kondoo. Uga amen. Yesu akikuja kwako as a savior, he comes like a sheep. Na anakujaga akiwa mwopole, anagogago. Mnashika? But today, man already amegogagoga na tumemfungulia. Ninataka akuje in the face of a man of war. We serve a God of many faces. Kuna face ya Father. He embraces you. Anakuhebelia. Anakushika na upole. God has a face of a savior.
Anakuja na unyenyekevu na anasema ninagogagoga. Glory to Jesus. Lakini kuna sura ya Mungu. Hiyo ndio tunataka ifanye kazi kutoka leo mpaka tumalize mwaka wa 2024. Inaitwa sura ya man of war. Hey! Kuna sura inaitwa Mungu ama Bwana wa nini? The man of war. Akikuja, akichomoka kwa ofisi ya Mungu wa vita, akichomoka kama Mungu wa vita, akifungulia lango. God in the throne of God there are many gates. Kuna mlango anaufungua, huo ni mlango wa kuokoa. Njooni kwangu wale mmebeba mizigo, mimi ni mwana kondoo, ni mwepesi, nitawasamehe dhambi. There is a face of a father, anatufunika. Sema amen. There is a face of a healer, anakuja anakupaka mafuta, unasikia vidonda vizuri. Ngai nĩ arĩ mĩrango mĩingĩ, lakini leo tunataka achomoke kwa mlango mmoja. Hey! Unaitwa mlango wa man of war. Hey! Kuna mlango moja wa Jehova Mungu wa Israeli. Amina. Sema amen. Babu yako hakuona hiyo sura, ndio alifinyiliwa. Kuna mlango mmoja wa Jehova Elishadai, wa Jehova Nisi, anaitwa mlango the man of war, ulioroaga bara. Andiko linasema katika Zaburi 44, anapiganaga bila mikuki, anapiganaga bila silaha, maana yeye mwenyewe ni silaha moja tosha. He is the weapon, he is an explosive gadget. Nimewaletea Jehova huyo. Hey, ninanenea anga ya Kenya, tumechomoka na yeye mbele. Anapiganaga shege, you know that song. Anapiganaga bila silaha, yeye mwenyewe si mikuki, yeye mwenyewe sio silaha. Andiko lasema Exodus, nadhania ni 19, awaliambia Musa, hey, hata vile naongea hapa, hey, wale waliona huyu mtumishi wa Mungu, mama wa Deri, mliona singejinyanyua, nilifungwa miguu na mikono, nilibebwa na stretcher, nilibebwa, lakini akaingia hiyo hospitali as a man of war. Harakadaga rekekekekeke. Today, today, in the name of Jesus Christ of Nazareth, hallelujah. Jehova hakutumana, Jehova alijileta mzima mzima. Ninatangaza mlango huo, niliuona na macho yangu. Akaambia kifo, akaambia wachawi, akaambia warogi wa kiroho, wale hutuombea vibaya, akawaambia raundi hii sitatuma malaika, nitajipeleka mzima mzima. Aingie kwa familia yenu, akuja kwa nyumba yako. Let Jesus. Psalm 68 and verse 2 inasema, Jehovah arise, arise, let your enemy be scattered. Leo anata ikarai hivi. Ezekieli anasema nalimuona na sura kadhaa. Twaibaji kaeni tu hapo. I am not preaching. We are going to address your problem from the gate of the man of war. Tunaenda kuongelea mashida za kwenu. Ninaambia shaitani na wasaidizi wake, hey, hey, kile walikuwa wanatarajia kifanyike kwa huu mlima, tunatangaza leo Bwana amejitokeza kama Bwana wa vita, simwacheni atawale hivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Ezekieli alisema, nalimuona akiwa na sura. Sura moja aliona kama sura ya simba, sura ingine ya mwanadamu, sura nyingine ilikuwa ni ya dume, na sura ingine ni sura ya tai. Hizo sura ziko na maana. Sema amen. Uga amen ni. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini leo Jehova, semeni Jehova. Semeni Jehova. Jehova ndilo jina Jesus Christ. Leo he is going to address this mountain. He is going to address from this altar, from the office of a man of war, a warrior, a fighter. Hallelujah. Bible inasema Israeli waliambia Musa, hii ripoti ya kutuletea kila siku tumechoka nayo, tunataka ajilete. Hey. Alichomokea mlango wa mtu wa vita. But kwa Musa alikuwa anajitokea kwa mlango wa binadamu. Wanaongea. Aliambia Musa, sitachomokea hiyo lango, wamezoea lako. Si wanasema ni kama I don't exist. I want you to have a personal encounter with Jesus that you may know he exists. I know him better than before. I am in a better fashion than before. Hey! Zaburi ya 119 ina Daudi anasema namna gani? Heri vile Mungu ulinifinya, nimezijua njia zako kuliko mbele. Psalms 9 verse 15. Tuonyeshe mema kulingana na ile miaka Jehova umetutesa. Sema hii ni miaka ya mema. The Bible inasema ya kwamba alisema sasa an address. The Lord is man of what? Man of war. The Lord is his name. Na Bible inasema this is a song. Na nyimbo mingi kwa Biblia ni Mungu alikuwa anapeana. Hizi ni nyimbo za Musa. Musa alikuwa kiugumizi, but the guy was a composer of songs. Na Biblia inasema hapa, tuende hapo mbele ili tumalize. We are going to pray. Pharaoh's chariot and his host has been cast. Leo tunaambia Farao, wale walifuata babu yako, wakafuata baba yako, wakakufuata hapa Nairobi. Jaigua gĩgĩtwo kĩa matawa. Huyo Jehova alikutoa Kakamega, aliyekutoa Kisii, akakubeba akakuleta Nairobi. Huyo Jehova huyo, Farao yoyote anayekufuata watakuwa na huruma. Leo anagharakishwa, leo anabebwa na maji, leo Farao abebwa na maji. We declare the name of the Lord. Nobody will take your place. Hakuna mtu atatukua nafasi yako. Sisi tutakaa dunia mpaka tutosheke. Tutazeeka mpaka uzee utuheshimu, na hatutazeeka kiujinga ujinga. Haleluya. Jehova ambaye amefanya nisimame leo, ninasema avamie maisha yako, akusimamishe tena. Halalalalala. Wacha Farao asikie. Wale waliambiwa hawatasimama, kwa uwezo wa Bwana watasimama tena. Ati Farao na magari zake wamegharikishwa. His chosen captain also are drowned in the Red Sea. Sasa tuna address situation zetu from the office of man of war. Ugaimeni. Hebu jina lako, switch the station. Mwambie switch the station. Mwambie wakishindwa ongea kama Wakorino, line station. Kama unashindwa ingia line ya Wakorino, line station. Station come. Kili naye line station come. Wewe tune hiyo, tune hiyo. Mwambie ondoka huko, kuna mvua mvua. Wale tulikuwa kwa miaka ya 90s, tulikuwa tunanunua TV ilikuwa inaitwa Great Wall. Haikuwa na remote, ilikuwa inatuniwa na mikono. Ku na kwingi ilikuwa inaona mvua.
Wale mko kwa mvua, tune station vizuri. Mwambie Constant Station, mwambie Constant Station. Mwambie Constant Station. Ongea na mwambie Constant Station. Na ilikuwa inaenda sijui mpaka 61. Sijui ni 8. Ilikuwa na mpaka 10. 8 inashika KBC peke yake. Tunaona vioja mahakamani na Bold and Beautiful na wrestling na Tausi. Tunaona akina Sabina Chege na tunasema tumemuona Bwana. Wala maisha yako imekaa kwa mvua, nimekuletea habari ya Bwana Mungu wa vita. Station yako itatiniwa vizuri, itatiniwa pole pole, tutanyanyua na wewe. Kama ni mimi nimesimama hapa, kama ni mimi ninajiweza, kama ni mimi sijashikiliwa, nimeleta habari ya ushindi, nimeleta habari ya uwezo, nimeleta. Pigia Bwana makofi ya shangwe, shangilia kelele, shangilia, shangilia kwa kelele, shangwe na vigere. Jehovah, the man of war, hupigananga bila silaha. Na tunatangaza Isaiah chapter 54 verse 17. No weapon formed against your neighbor. Mugoge na hapa, mwambie neighbor hapa. Mwambie neighbor ni wanaambiwa. Mwambie there is no weapon fashioned against you. Mwambie hata depression na kuchanganyikiwa na kukosa furaha, it is a demonic weapon. But tukubaliane kanisa ya walio uhai, no weapon fashioned against your neighbor, against your neighbor, my sister, mwarĩ wa ithe witũ, ũgũkiuga atĩa ũhoro wa gwĩtĩkia? Gũtirĩ itharaita. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ha ũhoro wa wĩtĩkio ĩ, mũgũkiuga atĩa? Leo si mambo na Elia. Mimi ni Elia wa ukweli. Mimi ni Elia amemuona Bwana. Mimi ni Elia amehifadhiwa na Jehova. Nimekuletea habari ya baba yako, anaitwa the man of war. Umemuona akiwa mpole, lakini from today kuna lango tunalifungua. Akichomokea hapo, maadui wawasaidiao kazi, Farao na majeshi yake watagharikishwa. No Kenyatta na kigongona, lakini Pastor Kenyatta na madhabahu na wana wa madhabahu, tunaenda kuinuka, tunaenda viwango, tunaenda viwango. Kama uko era sankirikaka. This is the heritage of the servant of the Lord and the righteousness of me. Wale mumefikishwa mwisho na wanasema this is the end. There is God. There is a God in heaven. Hata kama ni makesi tunairarua leo hapa. Hata kama ni kuonewa, wachana na wao. Ndĩramũthaitha thĩinĩ wa Jesu ũrĩa ũtũũraga matu-inĩ. Kuna watu Mungu atagharikisha. Kuna watu atafunika na aibu. Kama huyu ni Pastor Kenyatta amesimama hapa na anatandika injili ya Bwana, atukuzwe Bwana. Ninasema maisha yako ihame, maisha yako ihamishwe, maisha yako ya kiroho, pokea neema ya kuhama. Receive grace to migrate. The man of war. Bible inasema namna gani? Anapigananga bila silaha. Sisi tutaishi, tutajionea wema wa Bwana. Ambia jirani yako, umasikini wa kwenu utagharikishwa kwa bahari ya Shamu. Nyumbani tutakuwa tunaenda kama watu wa kuheshimiwa.
Mkiingia inajulikana mumeingia. Lazima nanyi mjiandae kuondoa kwa yako ya madharau, hata kama ni nani aliongea. The man of war. Lazima ufanye direct message. Hiyo mawazo ya defeated mindset lazima uondoke. Mimi hata wakati nilikuwa naumia sana, wakati mwili wangu ulikuwa umepasuka wote, kichwa imejaa vidonda, nimepasuka, sijui, sijielewi, sikuacha kuambia watu Yesu anakupenda, Yesu ako na haja na wewe, Yesu atakuokoa. Hata kama siwezi nikainuka, kalia hapa nikuombee. Ndoigaga yarokurira bara, Bwana akupiganie vita, maana nilikuwa najua sitalala kwa kitanda forever. Na wacha nikuambie, sio Kenya peke yake, tunaenda kwa mataifa kwa jina la Bwana. Tunaenda kwa mataifa, tunaenda kwa mataifa, tunaenda kwa mataifa, tunaenda kwa mataifa. His name is a man of war. This is a song. Rudi kule tulikuwa kwa wimbo. Wanaimba. Wapendwa, kuna vitu vitagharikishwa. Rudi Exodus chapter 17. Wakati Mungu amekuja kama mwokozi, nimekwambia, anakujaga akiwa mpole. When he comes like a father, anakujaga na kuembrace. Lakini Mungu mwenyewe, kuna sura Jehova hujifunika. Inaitwa sura ya mtu wa vita. Wale waliambiwa Musa asikuje. Bible inasema in Exodus ati hata hakuwa amekuja, ati alikuwa anajiandaa. Eyo ritho. Alikuwa anasema acha nioge uso nitoke. Bible inasema hata hakuwa ametoka, ni kufikiria kutoka. Uga ameni. Sema amina. Na utasema ameni wewe. Utasema ameni wewe. Mia ngome za Kiambu na nguvu za Mungu zikashuka. Apokee sifa na utukufu. It is for his own glory. Tunafanya practice. Oh, nĩguo ndĩinaga. Unajua natamani sana nirudishiwe miguu. Ndĩrerirĩria magũrũ maĩ. Ngai, natamani miguu kuliko pesa. Na nataka neema ishike mtu. Bible inasema ya kwamba hakutoka. God was preparing to come. Israel journey from blah, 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 the camp. Nataka mahali ambako walisema Mungu akuje. Tusome. The depth has covered them. They sank to the bottom as the stone. Kwa hiyo ikuhorokera forever. Kuna aibu zitazama forever. Wale walisema hamutajenga, itajengwa kwanza ya gorofa Gishagi. Hey, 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 hey. Ha! Ha, la, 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 la. Hey! Sema amen. Kuna vitu vitazama. Hii madhabahu lazima iende viwango. Mungu akubariki kwa sababu ya kuvumilia kanisani. Sababu sasa you are a candidate of the new fashion of this church. You are a candidate of the new version of the church. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Verse 6. Verse 6. Your right hand, O Lord, has become glorious in power. Your right hand, O Lord, has dashed in pieces the enemy. Fanya hivi. Sema kutoka siku ya leo, hakuna mwanadamu aliye uhai ama amezama atakayenizuilia kuingia kiwango. Hata mimi mwenyewe akili zangu hazitanizuilia kuingia viwango vya juu. Jipigie makofi kwa kuamini kwa jina la Bwana. Verse 7. Tunamaliza. And in greatness of your excellency, you have overthrown that rose up against you.
You sent forth your wrath, which consumed them as stubble. Verse 8. And with the blast of your nostril, mehomo. Fanya, hebu pumua. Ngai ũrũa na mĩhũmũ. Ate kuhuhia, yani kupumua. Kupumua tu. Sitaki kuwe doctrine, lakini wakati mwingine amuka asubuhi upumue. Unasema breathe in, breathe out. Jehova angehomoka. Ihomoka rĩa Mũrungu. Hata nasikia wimbo. Ihomoka rĩa Mũrungu. The waters were gathered together. Alipumua maji ikatoweka, ikakutanika pamoja. The flood stood upright as a heap, and the depths were conceived in the heart of the sea. Verse 9. The enemy said, I will pursue and I will overtake it. I will divide the spoil. My last shall be satisfied upon them. I will draw my sword. My hand shall destroy them. Verse 10. You did blow with your... Yani Jehova amekaa anaambia upepo. Yani hana panga, anapumua. Wakati mwingine upepo inakuja. Wale wote walikuwa wamejipanga wakufuata wawanyang'anye vitu vyenu. Kama vile walinyang'anya baba yako, kama vile walinyang'anya babu yako. Upepo wa Mungu kamate mtu. They sank as the reed in the mighty waters. Nilikwambia mara mingi mateso mengi mnapitia imehusika mwanadamu. Ndio Mungu aliambia Yakobo, umeshindana na wanadamu na umeshindana na Mungu, sasa nitakubadilishia jina. Verse 11. Who is like you unto you, O Lord, among the gods? Who is like you, glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders? You stretch out your right hand, the earth swallowed them. In fact, Mungu hapigani, anafanya hivi. Yeye mwenyewe ni vita. You in your mercy have led for the people whom you have redeemed. You have guided them in your strength and to your holy habitation. Lakini kwa huruma zako Mungu umetupeleka. We are the product of the mercies of God. Receive that mercy in the name of Amũkĩra itha.